Time. Welcome.
Asante. Sisi kama wachezaji tumemaliza maandalizi yetu vizuri na cha kushukuru Mungu kwamba wachezaji wote tuko vizuri kuelekea katika mchezo wa kesho, na tumejiandaa vizuri kuelekea katika mchezo wa kesho kuweza kupata pointi tatu. Uzuri sisi kama wachezaji tunajua umuhimu wa mchezo na tumerudi katika uwanja wetu wa nyumbani kuendeleza ile historia iliyokuwepo nyuma, kwa sababu mchezo wa mwisho tuliocheza hapa tuliweza kupoteza mchezo huo, lakini sasa tunarudi kwa positive mind ili kuweza kushinda katika mchezo huo.
Swali? Yes.
Yes, Shomari, wahenga Maswahili wanasema jungu kuu halikosi ukoko. Upo ndani ya timu ya Simba kwa kipindi kirefu, lakini umecheza michuano hii kwa mafanikio makubwa. Pengine kutokana na uzoefu ambao uko nao pamoja na wachezaji wengine ambao mmesalia ndani ya kikosi, kuna chochote ambacho pengine mmekipika kwa wachezaji ambao watapata nafasi ambao pengine hawana experience kuliko nyinyi ambao mlitumikia kikosi zamani?
Kwa sisi ambao tuliokuwepo katika muda mrefu katika timu ya Simba na tumecheza mashindano haya kwa muda mrefu, huwa tunachukua jukumu la kila mchezaji anayekuja Simba, akiwa mchezaji mpya au akiwa mchezaji mdogo anayechipukia. Cha kwanza huwa tunawaambia malengo ya klabu ya Simba yanataka nini na katika mashindano tunahitaji nini. Kwa hiyo hilo ndio jukumu letu la kwanza kuwaambia wachezaji ili waweke uzito katika malengo hayo.
Swali lingine?
Shomari, Simba mmeshacheza mechi tatu kama sikosei za ligi ya mabingwa katika msimu huu, na katika michezo tatu mmepata ushindi mmoja, goli 1-0 kule nchini Uganda. Mnalifahamu kwamba kwanza pengine nini ambacho kimetokea sasa hivi na mmejipanga vipi kuhakikisha kwamba mnakwenda kurejesha heshima ya Simba hasa katika uwanja wa nyumbani ambapo mmepoteza mechi goli 3-0 dhidi ya Rhino?
Naweza kusema kwamba tumeanza vibaya katika msimu huu kwa kuweza kupoteza michezo miwili mfululizo, na miaka ya nyuma tulikuwa hatujaanza hivyo kidogo, kwa sababu tulikuwa tunapata ushindi nyumbani, tunaenda tunapoteza mechi za ugenini, lakini sisi kama wachezaji tumejiandaa.